Yale yote ya kimichezo ndio ambayo huwa tunayajadili hapa ndani ya Data Sports. Ni wakati mwingine tena mwanafamilia wa Data Sports, naomba nikukaribisha sana. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Tunao taarifa nyingine ya kimichezo. Hii ni nzito kweli kweli. Kuna namna ambavyo tunatakiwa tuitamke kwa staha. Kuna afisa habari mmoja jana alipost na kusema ya kwamba waandishi wa habari wakati huu ambao kipindi cha usajili, jamani, kama huna uhakika wa taarifa sema tetesi.
Yeah. Mm. Eh, ndio. Ndio. Ah, eh.
Gongelea msumari, sema hii ni tetesi, usichanganye watu.
Huyo kakaangu Zaka za kazi huyo.
Mzee wa makala.
Eh, Zaka za kazi. Huyo wewe utamshinda kuongea, ila kwenye peni inabidi ujipange kwenye kuandika.
Bwana, naomba nikukaribishe sana tena sana mwanafamilia wa Data Sports. Pengine ndo mara ya kwanza unaungana nasi, naomba tu nikwambie ya kuwa hujakosea. Hiki ndio kituo chako bora cha uchambuzi na taarifa sahihi zote za kimichezo katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo naomba nikukumbushe tu ya kwamba pengine wakati mwingine wa kuonana na sisi ni kupitia alama ya kusubscribe.
Mm.
Kumbuka kusubscribe, uweke na notification on ili taarifa nyingine za kimichezo kama hii ambayo tunakwenda kujadili muda huu hapa iweze kukufikia.
Ndio.
Naomba kwanza tuwashukuru sana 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 Yas.
Kabisa. Mm.
Yas wana bara
Ah, bara lao ni zito.
ni zito.
Ah, ni kubwa kwelikweli. Na balaa kwa maana ya balaa sio kwamba ni janga.
Naomba
Yaani balaa maana yake wameleta furaha. Yaani furaha yao ni kubwa, imejaa debwe debwe mpaka inamwagika. Na kile kimwagika watu wanaizoa wanairudisha tena kwa kuifurahia.
Bwana. Mimi naomba niwakumbushe watazamaji wa Data Sports ya kwamba sisi Data Sports tunauza router za Yas.
Yes.
Yaani ukichagua Data Sports kuna namna ambavyo kuna kaurahisi kama maisha umeamua kukachagua.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza uhakika wa taarifa, lakini pia
Official supplier sisi. Mm.
unajipatia router ya Yas, kwa maana router ambayo itakufanya wewe unatazama taarifa za Data Sports na taarifa nyingine zote za kimichezo kwa urahisi pasipo kukwama kwama.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo wasiliana na sisi, namba ndo hizo ambazo zinapita hapo chini, tupigie tukupe maelekezo, tunakuletea kwa jiji la Dar es Salaam.
Kabisa. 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 Kabisa.
Kwa wale ambao watataka kuja hapa studio kuja kuchukua router za Yas, kwa maana kuja kununua, mnakaribishwa sana.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Tutapiga story, tutashuti videos kidogo, lakini pia tutapiga picha, tutabadilishana mawazo, ushauri hapa na pale, kwa sababu pengine mawazo yako ni bora kuliko hata ya kwetu sisi.
Yeah. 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 Kabisa.
Kwa hiyo naomba nikukumbusha kwamba Data Sports tunauza router za Yas.
Kabisa.
Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba hiyo ambayo inapita hapo chini.
Mm. Mm.
Naomba nikukaribishe tena.
Yeah. Yamkini pia kuna mwana Data Sport alikuwa anatamani sana kufika makao makuu ya Data Sport na pia kuweza kupata mawili matatu kuzungumza na Florence kwamba natamani kusikia kitu ana kwa ana. Florence ukizungumza Cisco, Mapunda, lakini pia ukiangalia labda Paco, kila siku tunalisikia tu jina Paco, Paco, nataka tumuone Paco, Paco anafananaje, je ana bleach au ana bleach? Kwa hiyo haya yote ukitaka kuweza kukata ngebe na kupata majibu hayo, basi wewe nunua tu ruta ya Yas ambayo tunaiuza sisi, hapa.
Kutoka hapa Data Sports of course.
Wewe fika hapa ofisini. Alafu ofisi zetu haziko mbali. Kwa watu wa Dar es Salaam, ukifika tu mataa ya external pale Ubungo.
Ubungo external.
Ukifika hapo, yani hata ukianguka tu, ukisema jamani mimi lengo langu nifike Data Sport, basi unafika kiurahisi mno. Na namba hizi ambazo unaziona hapo ndizo zinaweza kukufikisha kwa urahisi na kuweza kupata ruta yako ya Yas.
Bwana, twende mzigoni. Taarifa tulionayo mkononi mwetu, tumebembeleza tukabembelezeka, imeshindikana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukapiga simu zikakatwa, zikapokelewa, tukapewa majibu ya mkato mkato, tukasema it's okay.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukaambiwa ya kwamba hii ni nyeti sana, lakini mnao nafasi ya kuijadili.
Kabisa. Kabisa.
Mohamed Hussein Zimbwe JR, moja ya kitasa pale mitaa ya Msimbazi.
Ya Shabalala. Kabisa kabisa.
Nilikuwa namsikiliza meneja wake Carlos Mastermind, akawa anasema ya kwamba kwa sasa hivi Mohamed Hussein ni mchezaji huru, kwa maana ameshamaliza mkataba katika klabu ya Simba.
Mm. Mm. Ndio. Amemaliza mkataba na Simba Sports Club. Simba Sports Club, yes.
Wakati huo mitaa ya Jangwani
Mm. Ananukia.
ananukia, ila anakiri ya kwamba hajasaini Young Africans, ila
Ndio. Mm. Yanga. Ndio. Mm.
kunazo chokochoko.
Mm. Yeah.
Hebu tupitishe kwanza Steve, hapo ndo pazuri.
Yeah. Mohamed Hussein Shabalala ni ukizungumzia wachezaji ambao wanaingia katika daftari la wachezaji waliocheza kwa muda mrefu, yeye pia anakuwa miongoni mwao, kwa sababu kuna mchezaji alikuwa ametokea pale pale Simba, alikuwa anaitwa Madaraka Suleiman, ambapo watu Wa miaka ya 2000 nafikiri watakuwa wanamkumbuka vyema kabisa.
Yes. Sure. Sawa. Sawa.
Kumbuka kipindi tunasoma sisi tunacheza pale Temeke Kids, uwanja wa Mkapa pale, sasa hivi uwanja wa Uhuru, kipindi tunacheza shamba la bibi pale, wakina Madaraka Suleiman wakiwa wadogo zao ndo wakina Joseph Kaniki Gorota, wakina Sheikh Rashidi, wakina Kulesh Ufunguo, wakina Mohamed Mwameja.
Sawa.
Enzi hizo Simba ikiwa katika ubora wao, kulikuwa na huyo mchezaji Madaraka Suleiman amecheza kwa muda mrefu sana, na nafikiri mpaka sasa ndiye mchezaji ambaye anashikilia rekodi ya kucheza hadi akiwa na umri mkubwa zaidi. Ingawaje kuna wengine walikuja kama wakina Nteze John Rungu, nao pia walicheza kwa muda mrefu.
Sawa. Sawa.
Wakina Sekro Chambua, wakina Mohamed Hussein Machinga nao pia walicheza kwa muda mrefu. Na kwa sasa katika kizazi hiki ambacho wadogo zao wakina Mohamed Hussein Shabalala anasimama Erasto Edward Nyoni, naye pia ni mchezaji ambaye amekaa kwa muda mrefu zaidi katika karia ya uchezaji na akiwa katika ubora wa hali ya juu.
Sawa.
Kwa hiyo mchezaji ambaye ameweza kudumu kwa muda mrefu Mohamed Hussein naye pia unaweza kumweka, kwa sababu toka ajiunge Simba Sports Club, ukiona hayupo katika kikosi cha kwanza basi kuna changamoto ya kiafya.
Okay. Au tuseme ni issue za kiufundi.
Yes, ni changamoto za kiafya.
Sawa.
Kiufundi kama yuko fit, kiufundi hakuna kocha ambaye aliweza kumweka nje Mohamed Hussein.
Fadlu alikuwa anamweka nje kipindi cha Noma.
Kwa sababu ukiangalia Valentino Noma, Valentino hapana, yani ukimwona amemweka nje ujue yani ana sababu zingine, lakini sio kwamba kwa kiwango cha kuweza kudeliver uwanjani.
Kipindi cha Noma alikuwa anamweka nje kidogo.
Hapana, kwa sababu kulikuwa na mchezaji ambaye alikuja kidogo kutikisa nafasi yake ni Asante Kwasi, kama unamkumbuka.
Ya, namkumbuka.
Asante Kwasi alikuja angalau kidogo alianza kutikisa ile nafasi yake, lakini yoyote ni kutokana na majeraha ambayo yalikuwa yanamuandama kwa kipindi kile.
Sawa.
Lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye alikuja tulitazamia kuona kwamba huenda angepata changamoto ni Gadiel Michael Kamagi ambaye alitoka Azam akaenda Yanga, anatoka Yanga akiwa mchezaji wa kutumainiwa beki namba 3, anakwenda Simba, tukategemea kwamba angeweza kumpa labsha kidogo, kwa sababu ukiangalia Gadiel Michael kipindi yuko Yanga wakiitwa timu ya taifa, Gadiel Michael pamoja na Mohamed Hussein, Gadiel Michael alikuwa akianza.
Changamoto. Yes.
Ikiwa sasa hapo kwenye swala la kiufundi ulilolisema ndilo hapo mimi nitakuja kukukubalia kwamba ikiwa kwenye timu ya taifa una Gadiel Michael, una Mohamed Hussein, mambo ya kiufundi sasa kusema mimi nataka nikabe zaidi, walikuwa wanaenda zaidi na Gadiel Michael. Mimi nataka nikabe na kupandisha timu, walikuwa wanaenda na Mohamed Hussein.
Sawa. Sawa.
Katika swala la kiufundi kwa hao wachezaji wawili kidogo ilikuwa inaweza kuwafanya mabadilisho, lakini nje ya hapo Mohamed Hussein aliweza kusimama katika nafasi yake na kucheza kwa uaminifu na kuweza kuplay muda mrefu zaidi.
Sawa.
Juma Abdul Jafari Mnyamani ni miongoni mwa mabeki wa pembeni, yeye anatokea kulia. Amecheza akiwa Dar es Salaam Young Africa, lakini Mohamed Hussein akiwa Simba Sports Club. Juma Abdul sasa hivi hayupo kwenye karia ya mpira kama mchezaji, yupo katika mambo mengine.
Sawa. Sawa.
Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Haji Mwenyengwali. Huyu alikuwa ni mchezaji namba 3 wa Dar es Salaam Young Africa. Akiwa anacheza Dar es Salaam Young Africa, Mohamed Hussein akiwa yuko Simba Sports Club. Leo hii Haji Mwenyengwali amerudi kwao Zanzibar na sasa hivi anacheza timu ambayo haisikiki sana, lakini Mohamed Hussein bado yupo.
Yuko Simba.
Na ukiangalia hata Juma Abduli mwenyewe alishawahi kukiri akisema kwamba Mohamed Hussein nikisema nimzungumzie, mimi nitakachokwenda kumzungumzia zaidi ni kumsifia kwa kuweza kubaki kwenye karia kwa muda mrefu na akiwa katika ubora ule ule. Na wanakuja vijana wanajaribu kupambana naye wanamshinda. Sasa hivi tunaona kuna kina Pascal Msindo, tunaona kuna kina Kibabage, Nixon, lakini ukiangalia huwezi kuona kwamba hao wanaweza kucompete kweli kumweka benchi Mohamed Hussein Shabalala. Kwa hiyo haya yote nimejaribu kuzungumza kihistoria ni kuonyesha kwa namna gani Mohamed Hussein amekuwa ni mchezaji jiwe, ni mchezaji chuma, ni mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu katika ubora mkubwa zaidi. Lakini kwa sasa habari ambayo inamuandama ni kumaliza mkataba ndani ya Simba Sports Club.
Na hajaongeza mkataba. Na timu ambayo anahusishwa nayo ni Dar es Salaam Young Africa kwenda kucheza mpira katika kikosi kile. Kwa hiyo hiyo ndo habari ambayo kwa sasa ipo.
Sawa.
Ni kweli kabisa kwamba amemaliza mkataba ndani ya Simba Sports Club akiwa ndio mchezaji kiongozi, yani yeye ndio captain wa timu baada ya kuondoka John Bocco, yeye ndo amechukua hiyo nafasi na mpaka sasa yeye ndio anaongoza jahazi, lakini sasa kiongozi wa jahazi mpaka sasa bado hajasign.
Okay. Kwa John Bocco. Sawa.
Sasa hapa kuna maswali ya kujiuliza, inakuwaje kiongozi wa timu hajasign mpaka sasa? It means kwamba kuna nguvu ya ushawishi ndani ya Simba Sports Club inapungua, kwa sababu kama ingekuwepo ushawishi ungekuwa wa hali ya juu, Mohamed Hussein kwa jinsi alivyoitumikia Simba Sports Club mpaka alipofikia hapa, mafanikio ya Simba Sports Club kushiriki kimataifa katika miaka yote ambayo Simba ameweza kufanikiwa kimataifa, miaka mara tano mfululizo kimataifa, Mohamed Hussein ana mchango wake mkubwa zaidi. Na mara ya mwisho amecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Mohamed Hussein akiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote kwa mafanikio ambayo ameyapata Mohamed Hussein ashindwe kuweza kuingia mkataba mpya na Simba Sports Club. Ni uongo kusema kwamba Simba hawamuhitaji Mohamed Hussein, kwa sababu ukimpata local player aina Mohamed Hussein ambaye anakupa kitu, hata akija professional player anapata wakati mgumu kuchukua nafasi, useme kwamba Mohamed Hussein na hatufai Simba, utakuwa ni uongo ambao ni mchana kweupe.
Sawa.
Kwa sababu sasa hivi ukisema uanze kufanya research katika ligi kuu yetu ya hapa au nje ya Tanzania pia, ambao Watanzania wanacheza nje ya Tanzania, pata beki namba 3 mwenye kaliba ya Mohamed Hussein ambaye ni Mtanzania ambaye utakwenda kumpeleka timu ya taifa, ni yupi? Utashindwa kumpata. Mohamed Hussein atashindwa kupata nafasi timu ya taifa kutokana labda na kutumika muda mrefu, kwamba amechoka apate muda wa kupumzika. Na ndio maana ukiangalia mara nyingi hata kocha Hemed Morocco akiwa hajamweka katika mpango wake ni kutokana na kumpumzisha, kwa sababu mchezaji ametumika muda mrefu. Lakini ukija kuangalia swala la quality, swala la performance, Mohamed Hussein bado yuko juu. Kwa upande wa Simba kuto kumsajili Mohamed Hussein mpaka hivi sasa, shida sio Simba hawamtaki Mohamed Hussein, shida ni Simba imepoteza mvuto wa ushawishi kwa wachezaji. Hilo ni swala ambalo liko wazi zaidi, lakini ni jambo ambalo naamini kwa watu wa Simba si ajabu hawapendi kulisikia hilo swala, kwa sababu huo ni ukweli, na siku zote ukweli mara nyingi unakuwa ni mchungu.
Pointi nzuri sana.
Yeah, ambapo wakikubaliana na hilo kwamba ni kweli Simba imepoteza ushawishi wa kuweza kumfanya hata Mohamed Hussein. Kwa sababu nimemchukulia Mohamed Hussein kwa sababu ametembea na Simba katika mafanikio yote, na ni mchezaji ambaye anaonekana hata Simba ikifungwa anaumia kuliko wachezaji wengine wowote. Rejea mechi ya Dar es Salaam Young Africa anashinda goli 5-1.
Alikuwa analia.
Mohamed Hussein aliumia zaidi. Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe.
Achana tu na hiyo ile game ya juzi ya anafungwa 2 dhidi ya Young Africans.
Wanachanganya ubingwa.
Uliona alipokuwa anahojiwa na wale wenye haki za matangazo namna gani?
Of course. Yes.
Yani hana hata cha kuzungumza.
Yes, anakosa cha kuzungumza.
Yani kuna ile hali ya feeling, yani unajua nini inaumiza, ni why yani kila siku of course nakuelewa.
Yeah. Yeah. Umeelewa vizuri, ni mchezaji ambaye anaitumikia Simba kwa mapenzi yake yote. Rejea goli la tatu anafungwa katika goli 5 lile. Aishi Manula anakwenda kuongea jambo na Mohamed Hussein. Mohamed Hussein alishika mpira akaudunda kwa hasira. Unaona kabisa kwamba ni kwa namna gani Mohamed Hussein ameitumikia Simba kwa mapenzi makubwa na kwa moyo wote, na pia ametoa chochote alichokuwa nacho kuhusiana na mpira ndani ya Simba. Kwa nini mpaka sasa hivi hajasaini ndani ya Simba?
Of course ni swali zuri sana. Yaani kuna muda, kwa sababu najua contract extension kwa mchezaji ambaye mnamhitaji always huwa inaanza kufanyika 1 year. Yaani kwamba mchezaji anakuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja.
One year before. Mwaka mmoja. Yes.
Mkiangalia umuhimu wa huyo mchezaji, basi lazima tumtaanza kufanya majadiliano naye, mwangalie namna gani ya kufanya contract extension.
Kabisa.
Sasa kwa Mohamed Hussein of course inafikirisha sana, kwa sababu ukiweka ndio team captain, yani mpaka huu msimu unaenda kuisha, manake Simba walikuwa wanafahamu ya kwamba Mohamed Hussein kabakiza msimu mmoja, si ndio?
Kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maana 24 25.
25, of course.
Manake ndani ya huu msimu kulitakiwa majadiliano yameshafanyika na mchezaji aweze kuongezewa kandarasi.
Yafanyike mazungumzo. Kabisa. Kabisa.
Ukiweka na hilo ulizungumza hapa zuri sana kwamba huyu ni nahodha wa timu, umuhimu wake kwenye timu unaonekana.
Kabisa. Wa timu. Kabisa. Unaonekana. Kabisa.
Mpaka leo tunavyozungumza hivi ni mwezi wa 7, ligi ishaisha, unaambiwa na meneja wa mchezaji kwamba mchezaji ni mchezaji huru kwa sasa kwa sababu hana mkataba tena na Simba.
Kabisa. Carlos Mastermind. Ndio. Na Simba Sports Club. Yeah.
It means nini kinachoendelea ni kwamba Simba hawamuhitaji, Au Mohamed Hussein haihitaji Au kuna yaani ni kwamba hamna tena mazungumzo rasmi kati ya Simba pamoja na Mohamed Hussein.
Ndio. Haihitaji Simba. Yeah.
Ni jambo la kushangaza kwa sababu hata kama Simba wanataka kutafuta beki mwingine wa kushoto kuja kucheza nafasi ya Mohamed Hussein, bado Mohamed Hussein anastahili kuendelea kubaki wapi?
Kuendelea kuchallenge ile nafasi.
Yes, kwa sababu anatakiwa apatikane mchezaji mwingine ambaye atakuja kukua nyuma ya Mohamed Hussein.
Ya Mohamed Hussein. Of course, yes.
Yani kwa maana ya hata ukimpa contract ya miaka miwili au mingapi, lakini at least kuna mbadala wa mchezaji husika ambaye atakuwa anatoa backup kwa mchezaji.
Mohamed Hussein. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Sasa hivi Young Africans, na hapa nako pia anajiuliza, ana nafasi ya kucheza Young Africans kwa maana ya namba anayocheza Mohamed Hussein ndo anacheza Shadrack Isaac Boka, si ndio?
Ndio. Yes.
Kwa ubora wa Mohamed Hussein unaweza ukawa una nguvu kwa Shadrack Boka na yeye kuanza katika kikosi cha Young Africans.
Yeah, huko sasa ndipo ambapo nilikuwa naelekea kwamba ukiangalia kwa sasa anahusishwa kwenda Dar es Salaam Young Africa.
Nzuri sana. Tetesi. Weka kwa zakazakazi ndugu yangu. Tetesi.
Bwana huyu ni mwanahabari mwenzetu mkongwe.
Anatukumbusha waandishi wa habari. Tetesi.
Kabisa kabisa. Ukiangalia kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwa sasa first 11 ipo kwa Shadrack Isaka Boka.
Sawa.
Yeye ndo first 11. Backup wake ni Nixon Kibabage.
Sawa.
Na ukiangalia Shadrack Isaka Boka yeye ni mchezaji wa kimataifa.
Sawa.
Sio mzawa.
Sawa.
Mohamed Hussein yeye ni mzawa. Kwa hiyo kwa moja kwa moja ukiangalia mchezaji wa kigeni na mchezaji mzawa, tayari kuna nafasi hapa ambayo kwa Mohamed Hussein kuja Dar es Salaam Young Africa haiwezi kuzuia, kwa sababu kwanza unampata mchezaji ambaye ni mzawa na ambaye anakupa experience kubwa ya kuweza kupambana kimataifa, lakini pia anakupa experience kubwa ya kuweza kufika katika michuano ya kimataifa katika level za juu akiwa Mtanzania. Kwa hiyo na pia amecheza ligi ya Tanzania kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia ile back to back miaka 10. Yaani ukiachilia mbali huko nyuma huko sio Kagera sio ondoa huko, akiwa Simba weka back to back 10 years akiwa anacheza kwenye klabu kubwa, umeelewa vizuri, kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye
katika kiwango kile kile,
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience kubwa katika ligi yetu ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye kwenye experience hiyo maana inabeba hadi kujua viwanja vya Tanzania. Yaani kwamba sehemu yoyote utakayempeleka yeye kiwanja hicho ashai kukicheza. Aidha amefanya mazoezi au alishafanya mechi katika huo uwanja. Kwa hiyo kwa kwenda Dar es Salaam Young Africa wanapata faida kubwa zaidi kuliko Shadrack Isaka Boka kwa maana experience ya ligi. Kwa sababu Shadrack Isaka Boka ni ukweli usiopingika kwamba amecheza muda mfupi ndani ya ligi ya Tanzania. Kuna baadhi ya viwanja vya Tanzania Isaka Boka bado hajavigusa. Lakini Mohamed Hussein unavyoviona vyote ambavyo vina hadhi ya kutumika ligi kuu, hata ambavyo vimefungiwa, Mohamed Hussein tayari ameshafanyaje? Ameshavicheza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ana nafasi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, kwa maana ya kwamba nani ambaye atakwenda kuanza na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa? Maana sasa hapo sasa majibu yanakuja kupatikana katika pre-season. Kama endapo Yanga wakikamilisha dilili, wakienda pre-season katika maandalizi na mpango wa mwalimu atapokana na wachezaji wake kuambia kwamba bana, mimi mpango wangu ni hivi, formation yangu mimi ni hivi, uingie kwenye mfumo wangu ufanye hiki. Kwa hiyo ina maana hapo inampa sasa Shadrack Isaka Boka nafasi mpya ya kuanza kupambania namba pamoja na Shabalala endapo akiwa ndani ya Yanga kuweza kupambania namba, kwa sababu kocha ni mpya. Kocha si ambaye amefanya kazi na Shadrack Isaka Boka wakichukua makombe matano ndani ya Yanga.
Na makocha wanabadilikaga.
Na makocha wao wanabadilikaga.
Nakumbuka kipindi cha Sidramovic, Kibwana alikuwa anakiwasha kweli kweli.
Kabisa, kabisa.
Alipoondoka Sidramovic, akaondoka na Kibwana Shomari. Akaja Ameingia huyu kocha aliondoka Imid Milod.
Akabaki Mwenda. Umeona balaa hilo. Kwa hiyo sasa unakuja kuona kwamba kwa upande wa Mohamed Hussein akisema kwamba dili inakamilika kuja Dar es Salaam Young Africa, kwanza hata kama asipopata nafasi ya moja kwa moja ni backup nzuri kwa upande wa Yanga kutokana na mashindano mengi watakayoyacheza. Na ngoja nikupe isiri bwana Florence.
Sawa.
Ukiangalia Yanga wanahusishwa katika wachezaji wengi sana katika nafasi mbalimbali. Lakini nafasi ya beki wa kushoto hakuna tetesi ambayo imesikika kwa ukubwa. Umeelewa vizuri? Walikuwa wanamhitaji yule Basadien ambaye alikuwa anachezea South Africa kule nani Galaxy, lakini dili imekufa juu kwa juu. Lakini hapo ukiangalia kwa Mohamed Hussein ina maana kwamba kuna jambo linafanyika. Na wanasema kwamba ukiona maji yaliyotulia basi ujue kuna kina kirefu. Kwa hiyo katika hilo mimi nakuhakikishia bwana Florence, huenda lolote linaweza likatokea kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu kuna maswali ya msingi ya kujiuliza. Mohamed Hussein amemaliza mkataba, Hajasaini Simba. Umeelewa vizuri? Na yuko mchezaji huru. Akiwa na mwaka mmoja Simba walikuwa walioni hilo. Basi sawa, akiwa na miezi 6
Yani unajua huwa ni 1 year. Mlikuwa mjamuona kwa sababu hamna Mtanzania ambaye anajua mpira atakwambia Mohamed Hussein ana kiwango kibaya.
Hamjamuona. Na kwamba ni mchezaji ambaye kwamba huyu bwana
Hastahili kuendelea kucheza Simba. Ni ngumu kumwaminisha huyo mtu.
Yani ni ngumu mno.
Sasa ni nini ambacho kwa kinaendelea? Kwa sababu kwanza huyu ni nahodha wa timu. Yaani mimi naanzia hapa.
Kabisa.
Huyu ni nahodha wa timu.
Kabisa.
Mlikuwa mna muda mwingi sana wa kujadiliana na mchezaji.
Kabisa.
Kwamba msimu mzima mpaka unaisha hamna maelewano kati ya nyinyi na mchezaji. Mlikuwa mnasubiria msimu uishe ndio mwanze kumtafakari mchezaji.
Basi sasa mimi nakwambia hii bwana Florence, sawa? Kama utaamua kufunga kipindi utafunga kipindi, lakini Mohamed Hussein mwenyewe, sawa? Mohamed Hussein mwenyewe anaitamani Young Africa.
Bwana
Na yeye mwenyewe ameomba aweze kuja kumalizia mpira wake ndani ya Dar es Salaam Young Africa.
Hayo ni ya Steven Mapunda.
Ndio hiyo.
Mimi nagongelea msumari tetesi. Nyuma ya kamera alikuwepo Paco, mimi ni Florence Renatus, mwenzangu alikuwa ni Steven Mapunda. Ameongea mengi na mazuri kweli kweli. Hii ni Data Sports. Naendelea kukukumbusha kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza unaungana na sisi, kumbuka kusubscribe kwa sababu hichi ndio kituo chako bora cha tathmini, uchambuzi yakinifu, lakini pia taarifa zote za kimichezo zilizo sahihi. Naomba nikutakia wakati mwema na karibu tena ndani ya Data Sports.